Yaani matani na matani.
Amen. Haya, asante. Njoo mnawizia. Chakula nzuri. Okay. Safi kabisa.
Kwa jina naitwa Thabiti Dokodoko, ni mjumbe wa ushauri wa taasisi ya TIA, lakini pia ni mwenyekiti wa Audit Committee. Tumekuja, tuko hapa Mbeya kwa ajili ya shughuli ya mahafali, lakini pia tukaona kwamba tutumie nafasi hii kwa ajili ya upandaji wa miti kwa ajili ya kuunga mkono harakati za Mheshimiwa Rais, na tumeanzia hapa Mbeya, na kwa vile sisi tuna campus kama sita, na tukitoka hapa tutaenda kwenye campus nyingine ambapo graduation zitafanyika, na pia huku pia tutapanda. Na kama bodi, kwa niaba ya mwenyekiti pia tumesisitiza kwamba sisi tumefanya kama uzinduzi, lakini management iendelee kupanda miti katika maeneo yetu ambayo yako wazi, lakini pia na hamasa kwa wanafunzi wetu, na tunaamini kwamba kitendo hiki kitakuwa, tuendelee kumuunga mkono rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya upandaji wa miti, na kama mnavyofahamu sasa hivi kuna mabadiliko ya nchi, kwa hiyo swala hili litakuwa na manufaa makubwa sana, kila mtu kwa nafasi yake, taasisi za umma kama ilivyokuwepo TIA, mtu mmoja mmoja tuhakikishe kwamba tunapanda miti kwa wingi kwa ajili ya manufaa yetu ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa. Nashukuru. Jina langu ni Profesa William Amos Pallangyo, ni afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania au kama inavyojulikana sana kama Tanzania Institute of Accountants. Kwa leo tuko kwenye kampasi yetu ya Mbeya kwa ajili ya graduation ambayo itafanyika kesho. Lakini hii graduation ni sehemu ya graduation sita ambazo zitafanyika kwenye kampasi zetu zote kuanzia kesho. Tutakuwa na graduation kwenye kampasi yetu ya Kigoma, Mwanza, Singida, Mtwara na Dar es Salaam baada ya graduation hii ya Mbeya. Siku ya leo pia tuna zoezi tulilolifanya la upandaji miti kufuatia maelekezo ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na tumepanda miti, bodi yetu imekuja imepanda miti kwenye eneo letu la wazi, na miti hii tuliyoipanda sio tu kwamba tumepanda miti, tumeangalia vitu vingi. Tumepanda miti ambayo itakuwa na vivuli kwa ajili ya wanafunzi wetu, lakini pia tumepanda miti ya matunda ambayo itawasaidia wanafunzi wetu watakapohitaji kwa ajili ya chakula bora.
Mimi naitwa Saidi Msendo Chuguma, mwenyekiti bodi wa TIA. Tumeshiriki na upandaji makusudi kabisa kuweza kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais Mama Dr. Samia amekuwa mstari wa mbele sana kuhusu mambo ya mazingira na hasa climate change, ambaye amekuwa na mikutano mingi. Kwa hiyo TIA kama chuo cha serikali inabidi kwamba lazima tumsaidie Mama Samia katika eneo hilo, na hasa hii ni dalili za kuonyesha kwamba vyuo vyetu vyote swala la upandaji wa miti itakuwa ni swala la lazima, na tunatengeneza program maalum. Hiyo ni swala ambalo tumelianzisha hapa na campus zote sita zitakuwa na zoezi hili, na tuhakikisha kwamba huu utaratibu wa upandaji miti utakuwa wa kudumu katika vyuo vyetu, kwa sababu sisi tuna wanafunzi zaidi ya 12,000, tunategemea pia wanafunzi tutawahusisha. Pia itakuwa ni njia mojawapo ya wanafunzi hata watakapokuwa wanahitimu wanajua kwamba umuhimu wa miti ni nini. Kwa hiyo katika tusiangalie tu kwamba tunafanya mambo ya kitaaluma pamoja na mambo ya mazingira. Wanafunzi, kuna taratibu tumeweza management kueleza kwamba watengeneze club za mazingira kila chuo, kila campus, ili njia mojawapo ya kwenda nao taratibu kuhakikisha kwamba hata watakapokuwa wanahitimu swala la mazingira itakuwa katika akili zao. Kwa hiyo ni makusudi kabisa na vyama vya mazingira vimeshaanzishwa katika campus. Na pia tutaendeleza na bodi ni kati ya mojawapo katika kupima management ni pamoja na kufikiria kwamba ni kiasi gani wanaendeleza mambo ya mazingira katika campus zake zote.
Na miti hii itakuwa ni endelevu kwa maana ya.
Miti itakuwa ni endelevu kutokana kama pia tutakuwa tunahusisha wataalamu wa miti kuhakikisha kwamba ni miti gani inafaa sehemu gani, Na ni miti ni kitu ni hali gani ambayo inatakiwa katika kuhakikisha kama mti unakuwa kama unavyotakiwa. Kwa hiyo watu wa misitu pia tutakuwa nao, tutakuwa tunawaita katika program mbalimbali, wao wanakuja pia wanatupa kuhusu uendelezaji wa misitu kwa kama ilivyo sera ya kitaifa.
Shukrani. Sogea ili tupate uhalisia. Sogea.